Video iliyosambazwa mitandaoni na kuzua gumzo. Wanaume wawili walikuwa wakifanya sarakasi ila walihatarisha maisha yao na ya abiria. Matatu ni ya kampuni ya Umoinner inayohudumu kwenye barabara ya Jogoo hapa Nairobi. Tukio hili ni la Oktoba 1. Pindi tu video ilienea, Wakenya walitaka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wahusika. Dereva wa basi Evans Mutemi na makanga Ronald Katana walitiwa mbaroni. Hivi leo wamefikishwa mahakamani Makadara.
Vehicle registration number KDH 112E, make a Isuzu minibus, drove the said motor vehicle recklessly or at a speed or in a manner which was dangerous to the public, having regard to all circumstances of the case, including the nature, condition and use of the road and the amount of traffic which is actually at the time or which might reasonably be expected to be on the road.
Evans Mutemi alikubali kosa la kuendesha gari bila ya kuwa na stakabadhi zinazohitajika. Alikubali mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 taslim.
So the accused is granted cash bail of 100,000 shillings with one contact person or a bond of 200,000 shillings with one surety.
Ronald Katana ambaye ni makanga kwenye video hii alipinga mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000.
We can fix for hearing for on November 3rd. Is convenient.
That's convenient.
Wawili hao walifunguliwa mashtaka manne yakiwemo uendeshaji hatari wa gari, kuhudumu bila stakabadhi na sare za kazi.
Was found riding dangerously or by hanging on the doorstep.
Tukio hilo limewakera Wakenya huku usimamizi wa magari ya uchukuzi wa umma nchini ukitoa ilani kwa wahudumu wote wa matatu kuepuka utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa usimamizi huo kupitia mwenyekiti Simon Kimutai, ni kuwa yeyote atakayekiuka sheria za barabarani atachukuliwa hatua kali. Vilevile mamlaka ya NTSA imelaani tukio hilo vikali na kuwaomba Wakenya kuwaripoti polisi wahudumu wa tundu kama hawa. Franklin Wala, K24, saa 1.